Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji popote pale ulipo. Ni hakika Mungu anahitaji mashujaa hodari watakaosimama kama Yeremia alivyosimamia neno, watakaosimama bila kupepesa macho katika kipindi hiki cha mwisho. Karibu ndugu mtazamaji, tunapoendelea na vipindi vyetu. Sasa tumefika somo la 98 linalosema msimamo wa waasisi wa SDA juu ya uungu. Msimamo wa waasisi wa SDA juu ya uungu. Hicho ndicho kichwa cha somo letu la 98. Ni hakika Mungu anaendelea kutuongoza siku kwa siku. Tulikuwa somo la kwanza, la pili, hatimaye tuko somo la 98. Ni bado masomo mawili tu tunaingia somo la 100. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tutaendelea mpaka Mungu atakavyotujalia mpaka mwisho huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya pekee, karibu ndugu mtazamaji popote ulipo. Kwa wale rafiki zetu waliopo Kigoma, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliopo Mtwara, wale waliopo kule Iringa, wale mliopo kule Shinyanga, wale mliopo kule Kenya, nawakaribisha kwa namna ya pekee. Leo hapa studio uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia tuko naye mnenaji mkuu ambaye ni Profesa Paul. Tutaendelea kuwa naye katika masomo haya, na leo tuko naye pia katika somo namba 98. Bila kupoteza wakati, Dr. Paul karibu. Lakini pia ndugu mtazamaji, karibu kwa namna ya pekee. Kama hujasubscribe, ni wakati wako sasa wa kusubscribe ili uweze kupata masomo haya kila siku kadri yanavyotumwa hewani. Lakini pia wakumbuke na ndugu zako na rafiki zako, waandae pia katika kuyapata masomo haya na ujumbe huu. Dr. Paul, karibu sana kwa namna pekee, msalimie ndugu mtazamaji, pia uanze kutupigisha hatua katika somo hili jema. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu.
Naam.
Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa ulinzi wako siku zote za maisha yetu. Saa hii Baba, tuko mbele yako tukiomba msamaha wa dhambi. Tusamehe mahali pote ambapo tumekutenda maovu. Utuoshe na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na sasa hivi Bwana, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Wote wanaotuona sisi wasituone sisi, bali wakuone wewe ukitenda kazi ndani yetu. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Somo namba 98 lenye kichwa msimamo wa waasisi wa SDA juu ya uungu.
Nisomee fungu la maandiko Yohana 7 mstari wa 3.
Naam, anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiye mtuma. Haya, unajua ni kawaida waasisi au waanzilishi wakisha kufa, si serikalini, si kanisani, unakuta kiongozi aliyekuwepo alikuwa na maono na alikuwa anafanya kazi. Akisha kufa, kile kizazi kinachofuata wana tabia ya kufanya nini? Ya kuanza kufanya madudududu, na hata hao wangepata nafasi wanaweza kumfukua na kumfuta ushirika.
Naam.
Ndio maana hata sasa hivi utakuta ndani ya uongozi wa kanisa la SDA wanasema Ellen G. White na waasisi wangekuwa hapa tungewafuta ushirika. Unaona hicho kiburi cha mwanadamu.
Naam.
Utangulizi. Ili kuelewa uungu vizuri, ni vema kujenga juu ya dhana ya waasisi kuhusiana na mada hiyo. Aidha, waasisi walikuwa bado hawajafikia nuru yote isipokuwa Ellen G. White na vijana wawili, Elliot Waggoner na Alonzo T. Jones. Tena naongeza, aliyekuwa ameenda mbali katika uelewa wa uungu Ellen G. White na vijana wawili Elliot Waggoner na Alonzo T. Jones. Lakini mimi nasema hivi, hata wao, hata Ellen G. White kuna mambo aliyoyaona, lakini kipindi hicho hayakufunguliwa kwake. Aliandika tu akaweka hapo. Ndizo hizo nukuu tunazozitumia.
Amina.
Wapinzani wa Ellen G. White, nasikia tuangalie wapinzani wa Ellen G. White.
Right.
Ellen White mara nyingi alikwamishwa na watu aliowajua vema kama Uriah Smith na Dr. Harvey Kellogg.
Kelo.
Inaaminiwa na wapinzani wa wanautatu kwamba Prescott, Lacy, Daniels na karani wa Ellen G. White Marian Davis kwa wakati katika Australia walifanya kinyume cha Ellen White kuhusiana na suala la uungu na kubadilisha baadhi ya kauli zake ili zionekane zinalizia fundisho la Utatu Mtakatifu. Hata hivyo, kauli hizo kama zikitafsiriwa kuwa zinazolizia fundisho la Utatu Mtakatifu hufanya kauli zake zingine juu ya uungu kujichanganya, kwa sababu kuna kauli zingine ambazo zinapingana na fundisho la Utatu Mtakatifu, na tunatakiwa kumtafsiri Ellen White na maandiko kusudi kisiwepo chochote cha kuchanganya. Na kisha anasema hatuwezi kuwa katika makosa. Kama tu Dr. Leroy Edwin Froom na rafiki zake walivyochagua kauli fulani za Ellen White ambazo zinaonekana kumaanisha kwamba Yesu alichukua asili ya Adamu kabla ya kuanguka, wakati wakitupilia mbali baadhi ya kauli 400 kuwa tofauti. Kwa hiyo Froom na rafiki zake walichukua karibu idadi ile ile ya kauli za Ellen G. White juu ya uungu, karibu 6 hadi 8 zinazopatikana katika kitabu cha Evangelism zilizowekwa pamoja na Froom na rafiki zake, ambazo zilionekana kumaanisha kwamba yeye Ellen White alikuwa anafundisha fundisho la Utatu Mtakatifu.
Nane. Evangelist.
Nasikia jamani? Kumbuka kitabu cha Evangelism cha Ellen White ni kuweka pamoja au compilation kwa vichwa vidogo ambavyo hakuvitoa. Wanakuambia uungu au Utatu Mtakatifu. Nasikia ile subtitle anaweka nini? Uungu au Utatu Ellen G.
Mtakatifu.
White aliandika uungu, alafu anainua kitabu cha Evangelism kwamba ni cha roho ya unabii.
Yes.
Kweli ni cha roho ya unabii, lakini ukienda kwenye original source, chanzo cha awali, Ellen G. White aliandika nini? Uungu.
Amina.
Hapa pote walichotafuta ni kwamba wale wapinzani wa utatu kipindi hicho watumie lungu la roho ya unabii kuweka kwenye mstari. Ndio maana nasema uongozi Pilate, maharamia hawa walikula njama tangu mwanzoni kuharibu kanisa. Nasema vimetolewa na Froom na rafiki zake kama matumizi ya neno Utatu Mtakatifu. Ellen G. White kama hakutumia neno hilo Katika maandiko yake, na kwa hiyo hutalipata likiwa limetumiwa naye katika CD-ROM yake. Enda kachukue Ellen G. White Research Estate ile CD-ROM, kama kompyuta chapa Utatu Mtakatifu, hutakuta Ellen G. White akitumia neno, lakini ndiye alikuwa mpinzani mkubwa wa nini? Wa Utatu Mtakatifu. Alikuwa ni Leroy Edwin Froom aliyetoa msamiati Utatu Mtakatifu katika vichwa vidogo vya kitabu cha Evangelism. Hali kadhalika na nukuu zilizochaguliwa kwa uangalifu za Ellen White juu ya uungu. Yaani kuna ile editing au kuhariri. Hiyo ndio imeleteza Wasabato wa kisasa wadhani kwamba Ellen White alikuwa mwana utatu, huku hakuwa.
Utatu. Okay.
Ellen White alifundisha juu ya nguvu tatu za mbinguni. Anaposema three powers of heaven, three dignitaries, hizo sio Utatu Mtakatifu. Au kwa mfano mimi leo unaamini katika uungu, ndio uungu na nani na nani, una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini dhana ni hiyo nayo ni tofauti na ya kwako. Mimi naamini katika kafara, wewe unaamini katika nini? Nafsi hai tatu za milele. Ellen White alifundisha nguvu tatu za mbinguni, lakini ufafanuzi wake wa Roho Mtakatifu ni kwamba alikuwa uzima wa kimungu na roho ya Kristo ambayo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, incarnation, aliiweka kando kama zawadi ya juu kabisa kwetu. Havina uhusiano kabisa pamoja na fundisho la Utatu Mtakatifu, kwa sababu fundisho halifundishi kwamba nafsi ya tatu ya uungu inatokana na mwana kuweka chini asili yake ya kimungu ya uzima na nafsi, yani kufuatana na madai ya agano la milele kama zawadi ya juu ya kutuhuisha sisi kusudi tuweze kushinda na hivyo kubadilishwa katika sura ya Mungu. Hii ndiyo kafara kuu ambayo Kristo aliifanya, hata kubwa zaidi ya msalaba, kwa sababu ilikuwa ni zawadi ya juu zaidi iliyo nzuri kulingana na Ellen White, ambayo bila hiyo kifo chake msalabani kisingekuwa na maana yoyote, kwa sababu isingekuwepo tiba ya dhambi milele.
Naam.
Ellen White alijua hili kwa hakika kuhusiana na msimamo wa nusu ya Arian ya mume wake na waasisi wengine, lakini hakuhitilafiana nao kwa sababu njema unahamasishwa na viongozi wa sasa kwamba msimamo wa nusu ya Arian wa James White na waasisi wengine ulihusisha imani kwamba Kristo hakuwa wa kimungu na Mungu. Terry Hill na Russell Hort wamethibitisha harakati hizo kuwa ni za kimakosa. Msimamo wa nusu ya Arian wa waasisi ulihusisha imani kwamba Kristo alikuwa tayari kumtii Baba kwa msingi wa hiari. Ellen White alikubaliana na msimamo huo wakati aliposema kuwa mwana aliweka kando mavazi yake ya kifalme ili kuvaa yale ya kibinadamu.
Naam.
Lakini kwa wakati huo huo, yeye pamoja na waasisi waliamini kwamba mwana alikuwa Mungu. Alisema kuwa Yehova, Yesu alikuwa Yehova. Unaweza kupata ushahidi huo kwenye CD-ROM disk. Ellen White alifundisha kabisa kama ninavyofundisha, lakini ndugu waliohudumu pamoja naye hawakufahamu kama tu wasiofahamu leo. Ni hapo hadi Luka ukurasa 152 na Isaya 56:10 hadi 12. Wote wawili Ellen White na Mungu alisema kwamba walinzi ambao ni mbwa wasiobweka hawafahamu swala hili. Ndiyo maana limekuwa na kuwa chukizo kuu la machukizo yote kama omega ya uasi, na litaendelea hivyo mpaka Kristo anaporejea. Hakuna ambacho kitaruhusiwa kusimama katika njia yake. Kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 na 205. Hakuna huduma inayojitegemea itakayoweza kabisa kuwa na nguvu kiasi cha kutoruhusu chochote kusimama katika njia yake. Eti leo itokee huduma ambayo itaweza kupinga SDA na kuinyosha? Hakuna. Lakini mchakato mpya wa uasi, yani jumuiya mpya ya kanisa la SDA, ina nguvu zaidi. Kumbuka wamenunua na hati miliki serikalini. Tunahubiri hapa si kwamba tuwageuze, lakini ni ili tutoemo waaminifu wachache waweze kumwona Mungu.
Amina.
Ellen White hakuunga mkono Utatu Mtakatifu. Ellen White kama hakuunga mkono Utatu Mtakatifu.
Hii iko dhahiri kutokana na msimamo wa mume wake mpaka kifo chake, na hali kadhalika msimamo wa J.N. Andrews mpaka kifo chake. Kama nilivyosema, halikuwepo hitaji la kuonya waasisi dhidi ya msimamo wa nusu ya Arian kwa sababu waasisi walikuwa sahihi juu ya suala hilo. Maandiko yanasema, nasikia? Maandiko yanasema kwamba Kristo alitoka katika kifua cha Baba.
Baba.
Hakuumbwa na alikuwa na asili ile ile kama ya Baba.
Naam.
Hivyo alihesabiwa kama Mungu. Uungu halikuwa swala la mjadala mpaka mtikisiko wa Dr. Harvey Kellogg ulipoingia, na Ellen White alifanya kile alichoweza kukabiliana na mtikisiko huo. Alikabiliana nao. Mtikisiko huo ulikuwa na cha kufanya kuhusiana na sura na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na omega ya mtikisiko huo. Selected Messages Volume 1 kurasa 201 hadi 202 na 204. Kauli za Ellen White zilizoko katika kitabu cha The Desire of Ages chini kwamba Roho Mtakatifu ni uzima na nafsi ya Kristo ni pingamizi ya wazi kwa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hakubadilisha kamwe kauli hizo, hata kama Maria Davis, Lasi, nasikia jamani, Lasi, Daniels na Prescott. Huyo, yani Daniels ndiye aliyesimama kwenye msiba wa Ellen G. White akasema Ellen G. White alikuwa mwana utatu.
Mwana utatu. I see.
Prescott so intelligent, mwalimu mzuri, lakini wanajiuliza hivi, na ndiye aliyetoa mwito wa nini? Wa karamu ya Bwana, kwamba meza ya Bwana iko tayari. Ametoa mafundisho mazuri sana juu ya Godhead, uungu. Sijui alikengeukaje mpaka akaingia kwenye utatu. Yaani shetani huwa anajua kuwadaka hawa watu ambao ni very intelligent. Anasema kwamba hawakuwa na ujuzi wa kutosha kwa haraka kung'amua kila kitu, na Mungu alihifadhi kauli zenye nguvu zaidi za Ellen White katika The Desire of Ages. Kama ndugu katika huduma hawakufahamu kauli hiyo katika siku zake, huenda hawaielewi mpaka siku ya leo. Huo ni utimilizo wa kauli yake kwamba walikuwa wanaangalia na hawakuonekana kufahamu. The Upward Look ukurasa 152, Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12, ambayo aliitumia tena kwa nyakati za sasa katika Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 211.
Naam.
Mwendelezo wa ukosefu huo wa kufahamu kwa upande wa mbwa mlinzi asiyeweza kubweka ungeweza kuhamasisha mwendelezo wa upeo wa hatari katika kiwango cha omega ya uasi na uzushi kama sasa hivi unavyopokelewa kwa wingi.
Naam.
Omega humaanisha mwisho. Tuko katika wakati wa mwisho na omega imekomaa kama tu Ellen White alivyotabiri. Watumishi waaminifu wanajaribu kukabiliana nayo, lakini hakuna chochote kitakachoruhusiwa kusimama njiani mwake. Hata hapa nahubiri, lakini hakuna kitakachoweza kupinga, yani kugeuza nini mkondo. Hiyo katika Selected Messages Volume 1 kurasa 204 hadi 205. Kuna watu wengine wanasemaje, mimi nitabaki kwenye kanisa la SDA mpaka niwanyoshe. Ndio napoteza muda. Aliyeongea na Mungu alisema hakuna ambacho kitaweza kusimama kinyume na mchakato mpya, mchakato ambao umemuondoa Mungu. Baada ya kumuondoa Mungu ukamweka nani? Lucifer. Hilo ni moja ya machukizo yatakayofanya Yerusalemu iharibiwe.
Naam.
Hii vurumai ya Utatu Mtakatifu, usidhani kwamba ni ndogo. Huo ndio inaitwa nini? Shaking, mtikisiko. Itaendelea kupanuka kupanuka na kuambia. Kwa mfano, hivi nadhani nikaendelea kuexpose huu uchafu, mwaka kesho kweli wachungaji wataweza kula hata wali kwenye makambi? Eti hata sasa hivi tu nipatashika. Hebu ni mwaka mmoja, miaka 2 niende kuexpose hivi vitu. Sema hilo ni moja ya machukizo yatakayofanya Yerusalemu iharibiwe. Yaani imerudi katika maovu ya baba zao kulingana na Yeremia 11:9 hadi 15. Na nyama takatifu haitamuondolea hatia, au mstari wa 15. Ufafanuzi wa Ellen White juu ya Roho Mtakatifu hukubaliana ule wa Mungu. Ni nini lilikuwa fundisho kuu kuhusiana na utambulisho wa Roho Mtakatifu? Yaani anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu.
Roho Mtakatifu. Special Testimony Series A namba 10 ukurasa wa 37. Hiyo inaendana na fungu la maandiko, naomba unisomee katika Matendo 3:26.
Naam, maandiko yanasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
Asante. Biblia husema kwamba ni Yesu mwana wa Mungu ambaye Baba alimtuma kutubarikia sisi, akimgeuza kila mmoja wenu kutoka katika maovu yake.
Naam.
Nguvu ya uovu ni sawa tu na maovu. Kwa hiyo ikiwa tu Ellen White hakubaliana na Biblia na kama hakubaliana, tunajua kwamba mwana ni Roho Mtakatifu ambaye ni wakala tu anayemzuia mkuu wa nguvu za uovu au maasi.
Amina.
Ndiyo maana nasema kwamba dhambi zote wanadamu utasamehewa isipokuwa dhambi ya nini?
Watasamehewa ya kumkufuru Roho.
Ya kufuru Roho Mtakatifu, maana ndiyo medium, ndiyo njia ya kumfikia mdhambi. Je, Ellen White alisema kuwa Roho Mtakatifu alikuwa Kristo? Nisomee hiyo nukuu.
Naam, anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Mazoea.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo.
Amina.
Humhuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 805.
Amina.
Kuu nyingine nasema Kristo anawapatia pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anaweka nguvu zake juu kufanya kazi katika moyo na fikra.
Fikra. Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 827. Nakumbuka siku ile ya ufufuo ile jioni, nafanya hivi.
Naam.
Hiyo ndio nguvu. Anaposema mtapokea nguvu, yani uzima wake ndiye anafanya nini?
Anawapa.
Anawapulizia.
Amina.
Hivyo tuna fundisho la nguzo ya nyayo za waasisi kuhusiana na uungu. Inakuwa wazi kwamba fundisho lolote jingine lingefanya kazi kinyume cha fundisho la upatanisho na patakatifu, yaani hema takatifu, na hali kadhalika mambo mengine yanayohusiana na agano la milele ambayo yalihitaji mauti ya Musia. James White na J.N. Andrews na waasisi wengine walitambua huu ukweli. Wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, Kristo alitoa kafara au aliweka kando uzima wa asili yake ya kimungu na roho kwa ajili yetu kama zawadi ya kutuhuisha. Haya yalikuwa ni mauti kwa maisha yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au pre-incarnation life. Hii ilikidhi hitaji la agano la milele ambapo muhusia wa agano hupitia mauti. Hivyo tunaalikwa na maandiko kushiriki asili ya Kristo ya kimungu ambayo aliitoa kafara Au aliiweka kando kama zawadi kuu kabisa na njema kwetu kuliko ile ya kimungu, yaani asili ya ubinadamu ya Kristo, ambayo ni asili iliyoongezwa kwake baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Wale watakatifu 144,000 wataona na kupokea ukweli huu kwa sababu watauhitaji ili kufikia kiwango cha kushinda ambacho watakifikia.
Amina.
Mtu sio lazima awe mmoja wa 144,000 kwa sababu anaona na kuamini ukweli huu kuhusiana na uungu, lakini wale 144,000 kwa hakika watafanya hivyo.
Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White. Wakati tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa kwetu kumjua yeye, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii endelevu. Kwa kuthamini tabia ya Kristo, kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, dhambi itakuwa ya kuchukiza kwetu. The Desire of Ages ukurasa 668 aya ya 3.
Naam.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja, na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi, mimi nalia na viongozi hawa viongozi ndio naita nini, maharamia, pirates, wale maharamia si ndio wanaoteka meli?
Yes.
Waliiteka meli ya SDA. Hawa viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye mtandao, kwenye skrini. Halafu mitandao ya kipesa yote mitatu iko hapo mbele yako kwenye skrini. Asanteni, karibuni tena kesho jioni kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yetu.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Wote wanaotuona, wanaotusikia wajue kwamba saa ya kurejea nyumbani imewadia. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.